Yes, moja kati ya tukio la kusikitisha ambalo lilitokea kwenye usiku wa tuzo za Grammy. Tunajua kwenye kila kitu, kwenye kila sherehe, basi lazima kutakuwa kuna tukio tu limetokea. You feel me? Ni kwamba rapper kutoka Marekani Killer Mike usiku wa jana aliweza kuondoka na tuzo 3 za Grammy. Na tuzo ya kwanza ilikuwa ni Best Rap Album ambayo album yake inakwenda kwa jina la Michael. Best Rap Song, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Scientists and Engineers, ambapo humo ndani amemshirikisha Future pamoja na Andre 3000, lakini pia Best Rap Performance ambapo humo ndani pia yupo Future pamoja na Andre 3000, ngoma inakwenda kwa jina la Scientists and Engineers. Lakini tukio la kusikitisha ambalo lilimtokea mshikaji ni kwamba ukiangalia video hapo inaonyesha akiwa amefungwa pingu, yuko na mapolisi akiwa anapelekwa ndani. Sasa unaambiwa kwamba kitu ambacho kilitokea mpaka yeye akakamatwa na polisi ni kwamba inadaiwa ni kumshambulia na kugombana na mmoja wa walinzi katika ukumbi wa Crypto, wakati tuzo za Grammy zikiwa zinaendelea kutolewa. Yaani mshikaji kaja kwa tuzo zake 3 hizi hapa, alafu baada ya kidogo tukio hilo hapo limemkuta pa pa, malizia hapo. So far so good. Hongera sana kwa Killer Mike kwa hizo tuzo 3 kutoka Grammy, sio kitu kidogo. Ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuondoka na tuzo 3 kutoka Grammy kwa usiku wa jana, so shout out to him. Lakini haya mambo mengine ni matatizo madogo madogo tu, na ni moja kati ya story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni kwamba Killer Mike baada ya kushinda tuzo za Grammy, alafu baada ya hapo akakamatwa na polisi. So far so good, naamini atatoka na kila kitu kitaenda fresh. Mimi naitwa Sasa I sorry babe, bado tuko kwenye usiku wa tuzo za Grammy ambazo zilitokea usiku wa kuamkia leo. Hii hapa ni E-Update kupitia PMTV.